Lako Yesu Kristo. Amen.
Amen. Taimba nyimbo za wokovu mwa hii kitabu 260. 260. Page ni 132. Taimba mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Ni
Vema kumtumikia Yesu Mwokozi, pokea zabihu nzuri toka
Kamata,
kamata maisha yangu
yawe yako yote, na kwa neema yako kubwa nilinde mabaya. Kamata, kamata maisha yangu yawe yako yote, na kwa neema yako kubwa nilinde mabaya.
Baba
Tamaa yangu kubwa sana ni mapenzi yako. Sitaki sipendi kitu ila neno lako. Kamata maisha yangu yawe yako yote, kwa neema yako kubwa nilinde mabaya. Kamata maisha yangu yawe yako yote, kwa neema yako kubwa nilinde mabaya. Nataka mkubwa sana kama
Macho kwenye kiongozi,
kamata maisha yangu yawe yako yote, kwa neema yako kubwa nilinde mabaya.
Baba
Kazi, mateso, uchungu, sitaogopa.
Yesu
Tumaini langu ni maisha.
Zetu
Nipe nyimbo za ushindi.
za ushindi, tuwe washindaji.
Bwana Yesu kamata,
Kamata maisha yangu
yawe
yawe yako
yote kwa neema, kwa neema yako kubwa, tena mabaya. Bwana Yesu
Kamata maisha yangu Baba yawe yako
yote kwa neema, yako
kwa neema kubwa.
tena mabaya. 229. Njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zilizo nyingi nitaziondoa, na ikiwa mtakubali kutii na kudumu, mtakula mema ya mji tena wa mbinguni. Nitawapa Roho mwema ili awaongoze, mwalimu na
Mufariji, Roho Mtakatifu,
Roho Roho zote ni mali yangu, asema Bwana.
asema
Roho
inatenda dhambi hakika itakufa.
Maovu ya kila mtu yatabadilishwa, na haki yake mwenye haki
Haitapotea kweli.
nitawapa Roho mwema ili awaongoze, mwalimu na
Mufariji,
Roho
Mtakatifu,
na yeyote ashindaye, asema Bwana,
ashindaye, asema nitakuwa Mungu wake, yeye mwanangu.
Mungu wake na yeye mwanangu. Nitamupa moyo safi na maji ya uzima, nayo yakibubujikia uzima wa milele. Nitawapa mema ili awaongoze, mwalimu na
Roho Mufariji, kweli.
56 nyimbo za wokovu page 39. Ninapoimba na kumusifu Mwokozi, ni furaha na amani aliyonipa. Ninapoomba na kumusifu Mwokozi, natumaini ya kupata majibu. Eka
Bariki. Tunaanza hii makusanyiko yetu mjini Yesu Kristo.
Amen.
Tutamwimbia Mungu tukikamata nyimbo za wokovu, nyimbo za kumwabudu, cantique sélectionné 173, na tutaendelesha na 174. 173, 173, cantique sélectionné 173. Inatushinda kufahamu. 173. Tutaendelesha na 175. Inatushinda kufahamu mapendo yako Mungu kwetu, mapendo haya yanapita, mapendo yetu sisi watu. Ulimutuma Bwana Yesu kutoka kwake mbinguni kututafuta wenye dhambi tupate kufa. Oh, inatushinda kufahamu mapendo ya makubwa, lakini tunajua kweli yatabaki. Miaka inapita, vizazi vinakomboa, na hata watu wa dunia wanakataa kuwa. O, matendo ya Mungu ni sana kubwa sana na nguvu, tayari kuokoa wote Inatushinda kufahamu mapendo haya makubwa, lakini tunajua kweli yatabakia. E Mungu mwenye pendo kubwa, unifundishe kukupenda, nipende vile watu wote na pendo kuu. Oh, nataka sana Bwana Yesu, mapendo yako makuu yanisukume kukufuata, kukupendeza. Oh, inatushinda kufahamu mapendo haya makuu, lakini tunajua kweli yatabakia daima. Sasa msaidizi yupo. Sasa tangaza neno hili dunia isikie, Mwokozi ametuma msaidizi wetu. Wakristo palipote wafarishiwe naye Musa. Yuko Msaidizi yuko, Msaidizi yuko.
Uwiteka n'umwungeri wanjye sinzakena, n'igihome kinkingira mu byago no mu makuba. Sinzakena, n'igihome kinkingira mu byago no mu makuba. Ushimwe Yesu, ushimwe Yesu, uri igitangaza, wadukoreye imirimo ikomeye, uri umwami w'amahoro. Ushimwe Yesu, ushimwe Yesu, uri igitangaza, wadukoreye imirimo ikomeye, uri umwami w'amahoro. Mugenzi nuhura n'ibikurusha, ukajarajara umutima, Umukiza wacu yaranesheje, ntakibasha kumunanira. Mugenzi nuhura n'ibikurusha, ukajarajara umutima, Umukiza wacu yaranesheje, ntakibasha kumunanira. Ushimwe Yesu, ushimwe Yesu, uri igitangaza, wadukoreye imirimo ikomeye, uri umwami w'amahoro. Ushimwe Yesu, ushimwe Yesu, uri igitangaza, wadukoreye imirimo ikomeye, uri umwami w'amahoro. Uwo Mukiza ntajya yirengagiza, utabaje wese aramurengera. Turangurura amajwi yacu tumuhimbaze, kuko ari we gitangaza. Uwo Mukiza ntajya yirengagiza, utabaje wese aramurengera. Turangurura amajwi yacu tumuhimbaze, kuko ari we gitangaza. Ushimwe Yesu, ushimwe Yesu, uri igitangaza, wadukoreye imirimo ikomeye, uri umwami w'amahoro. Ushimwe Mana, ushimwe Yesu, uri igitangaza, wadukoreye imirimo ikomeye, uri umwami w'amahoro. Ahimidiwe Mungu wetu leo, ahimidiwe Bwana wa mabwana, Yesu ahimidiwe Mungu wetu leo, ahimidiwe Bwana wa mabwana, ahimidiwe Mungu wetu leo, ahimidiwe Bwana wa mabwana, Yesu ahimidiwe Mungu wetu leo, ahimidiwe Bwana wa mabwana. Kweli tunakushukuru kwa ulinzi wako Yesu, tunakutukuza Bwana wa mabwana, Yesu ahimidiwe Mungu wetu leo, ahimidiwe Bwana wa mabwana. Kweli upewe sifa, Mungu ubariki Yesu, upewe sifa, Mungu wetu leo, yeah, ahimidiwe Mungu wetu leo, ahimidiwe Bwana wa mabwana.
Mungu atubariki mu jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Tunamshukuru tena kwa siku nyingine
Amen.
We thank him for another day
tupatia hii siku.
To give us this day.
Ametulazima hayo.
He borrowed us this day.
Sifa na shangwe zimrudilie.
May all honor be back to his name.
Amen.
Hakuna mwenye anamstahili.
There's no one who's worthy,
Yeye ndio kumtukuza. Anastahili kutukuziwa
but he's worthy to be praised.
usiku na mchana.
Amen.
The day as it is a night.
Amen. Jinsi vile tumeokolewa,
Just as we who have been saved,
vraiment ni kitu cha kumshukuru sana.
it is such a good thing to thank him.
Amen.
Amen. Vraiment karibu sana mnyumba ya Bwana.
May you welcome to the house of the Lord.
Amen.
Vraiment njia haiko bien.
It is not easy on the way.
Kama glace nje.
There are snows, glasses outside.
Vraiment mais Mungu awabariki kuona vraiment muko na ile shauku ya kusikia neno la Mungu.
But may God bless you to have that zeal to come to listen to the word of God.
Amen.
Amen. Basi bila kuchelewa tutasimama kidogo tu.
With no wasting time, let's stand to our feet just a little while.
Yengine tutasoma na tunaikala.
The rest will be reading as we sit.
John chapter 3
Yohana kipande ya 3,
1 to 12.
1 mpaka 12.
Yohane sura ya 3 tutaanzia mstari wa kwanza.
John chapter 3, we'll start from verse 1.
Amen.
Amen.
Tuombe kwanza.
Let's pray first.
Tunakushukuru Baba kwa mwema.
We thank you, Father, because you are good.
Amen.
Asante kwa kuwa umetufikisha hapa.
Thank you because you made us arrive here.
Amen.
Natazama tunakaribia sasa kukula mkate wa uzima.
See, we are about to eat the bread of
Amen.
Sababu ulisema hatutakula tu vya mwili tu,
life. Because you said we won't live by the bread alone,
lakini tutaishi kufuatana na neno la Mungu pia.
but by every word of God also.
Basi tafsiri neno,
Amen.
Interpret the word,
mimi nitoweke nikuwe micro tu.
that I can disappear to be just a microphone.
Mewe tusikie uko nasema hii kinywa yangu na unajilazima.
May we hear you speak through my mouth.
Amen.
Asante, uanze nasi umalize nasi.
Amen.
Thank you. Start and end with us.
Utusikilizishe neno
May you make us hear the word.
katika jina lako Yesu Kristo.
In your name, Jesus Christ.
Pepo zote tunazifukuza
Amen.
All demonic spirit,
zishindwe.
Amen.
we chase them away. May they fail.
Acha hii siku tuiprofite
Let us profit this day.
mu jina lako Yesu Kristo.
In your name, Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Tutasoma mu jina la Yesu Kristo.
Let's read. Let's read in Jesus Christ.
Sura ya kwanza.
Verse 1.
Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza.
John chapter 3, verse 1.
Palikuwa mtu mmoja wa Wafarisayo jina lake Nikodemu, mkubwa mmoja wa Wayuda.
Now there was a man of the Pharisees named Nicodemus, a ruler of the Jews.
Huyu alikuja kwa Yesu usiku akamwambia, Rabi, tunajua wewe ni mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kufanya alama hizi anazofanya ila Mungu awe pamoja naye.
This man came to Jesus by night and said to him, Rabbi, we know that you are a teacher come from God, for no one can do these things that you do unless God is with him.
Toa Yesu akajibu akamwambia, kweli kweli ninakuambia, ila mtu azaliwe mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
3. Jesus answered him, Truly, truly, I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God.
Mtaikala.
You may sit.
Mtasoma kunyumba zenu, mtasoma jusqu'à 13,
You will read at your place from 1 to 13.
1 to 13. Sitakamata yote.
I won't take the whole thing.
Acha nikamate, acha niende na
Let me also read in
Ephesians
Waefeso
4
4,
11.
4:11.
Naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wahubiri wa habari njema na wengine kuwa wachungaji na walimu,
And he gave others to be apostles, the prophets, the evangelists, the shepherds, and others teachers,
kwa kusudi la kukamilisha watakatifu kwa kazi ya utumishi, hata mwili wa Kristo ujengwe,
to equip the saints for the work of the ministry, for building up the body of Christ,
Na 13, hata sisi sote tufikie umoja wa imani na kujua sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mzima, hata kufika kipimo cha urefu wa utimilifu wa Kristo.
13. Until we all attain the unity of the faith and the knowledge of the Son of God, the mature of manhood, to the measure of the stature of the fulfillment of Christ. Amen.
14 ndio mwisho. Hata tusiwe tena watoto tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, kwa udanganyifu mbaya. Amen.
Amen. So that we may no longer be children, tossed and fro by the waves, and carried about every wind of doctrine, by human cunning, by frankness in deceitful schemes.
Amen.
Amen.
Mungu atubariki mjina la Yesu Kristo.
May God bless us in the name of Jesus Christ.
Amen. Tunashukuru Mungu tena kutupakulia hii neno.
We thank God for this word again.
Hii ni neno la Mungu.
This is the word of God.
Hapo wanatuelezea juu ya Nikodemo.
Here they tell us about Nicodemus, who came to Jesus.
Alikuyaka kwa Mungu, iko na muulizi.
He was asking him.
Mungu atusaidie sana.
May God help us much.
Kichwa maneno ni kukumbushana nyewe, mnavijua nyewe wote.
The subject or the title. We are recalling one another. You know all this.
Mnavijua. Hii tuko nakumbushana tu ili tujiexamine kama Mungu anakuya tuende naye.
This is to recall, to examine ourselves. If God comes, may we go with him.
Somo letu la leo,
Our today's subject,
vous devez naître de nouveau.
it's you must be born again.
Amen.
Amen.
Juu nilikuwa nawaza tu, niko mawazo tu.
Because I was just thinking,
Wakati niko nawaza kwa maisha yangu,
as I was thinking about my life,
unakutana ke presque 80% ya Wakristo wa hii ujumbe
about 80% in this message,
ba mingi hawazaliwa mara pili.
many are not born again.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
So njoo sasa na mimi nikasema acha basi nikumbushane tena kwa hii kitu.
So it came to mind that I also have to recall on this.
Na nikamata sijia mtumishi wa Mungu Branham alipreshaka mu 31 12 31 12 1961.
I took a subject from Brother Branham, and this was preached in 1961.
Alihubiri yako wakati tu ya wakati ya baridi tu.
He preached, it was around winter time.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
So na sisi tunapenda tu tuzungumzie hapa leo na kesho kama anatusaidia.
We also want to talk about it today and tomorrow by God's willing,
Ni leo tu, hatujue kama kesho. Hatujue kama kesho ni yetu.
because it's today, we don't know if tomorrow belongs to us.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Tunapashwa zaliwa mara ya pili.
We must be born again.
Sasa kuzaliwa mara ya pili, mu English banasema must.
Now, to be born again, in English, munapashwa.
Donc hawasemi ungelipashwa.
They don't say you could be.
Mungu atusaidie wapendwa.
May God help us.
Tena hii inatoka mkinywa cha Mungu
So this is coming straight from the mouth of God.
kwamba mie na wewe tujiexamine.
That you and I, we need to self-assess.
Tunapashwa zaliwa mara ya pili.
We must be born again.
Na mnajua sio Kiswahili yetu unapashwa.
And
Unapashwa.
in our Swahili, you must.
English ni you must, donc ni obligatoire.
The English version is obligatory.
Mungu atusaidie.
May God make us able.
Hapo mtumishi wa Mungu anasema
Here the servant of God says,
mwa ile ujumbe tu
to the same message
yale ya 31 Décembre 1961,
he preached in 1961.
akisema 28, anasema personne ici ne veut aller en enfer.
Hakuna mtu hapa mwenye anapenda aende kuzimu.
Hatupendi enda kuzimu wapendwa.
No one wants to go to hell.
Des mêmes personnes conduiraient des centaines de kilomètres sur des routes glacières, glaces,
Hakuna mtu atapenda atembeze makilometre mia na mia
en dépensant son argent pour venir fraterniser ici à l'église.
akipoteza tu pesa zake juu akuye ashirikiane hapa ukanisa.
Nikusema hii ujumbe nikusema ilikuwa tu wakati alikuwa anahubiri kulikuwa bi glace nje, bi snow.
So when he used to preach, There were glasses, snows outside.
Na anasema hakuna mwenye utanatembeza vilometri. Juu tunapenda kila mtu alipoteza, anatembeza vilometri.
So he said there is no one who may will to drive all the way in icy roads.
Yes. Ni kusema na sie vraiment haupendi utembeze ile miles zote
It means even as you don't want to drive all the way
juu ya kukua kufraterniser,
because of coming to brotherhood or brothership,
haupendi enda kuzimu quand même, haupendi.
you don't want to go to hell.
Quoique cela soit agréable, il y a quelque chose qui vous attire ici à cet endroit.
Hata kama ile inaweza kuwa mzuri, lakini kuko kitu yenye nakuvutia kwa hii fasi.
En particulier, par conséquent, c'est de notre devoir à nous les pasteurs, quoi pasteurs, de veiller à ce que le troupeau soit nourri de la bonne manière.
Kwa kipekee ni wajibu yetu sisi wachungaji kuona jinsi kundi inalishwa vizuri.
Unasikia hapo mtumishi wa Mungu anasema,
At the end it says,
ni kusema wakati mnakuja hapa kuche kinabaatire.
when we come here there is something attracts us.
Amen.
Hey, Mungu vraiment Mungu abariki watoto wa Mungu wote ambao wanakuwa na ile kiu.
May God bless all the children of God who have that zeal.
Hauko unaenda fuata mtu, hauko unaenda fuata mtu.
You are not going to follow someone or to listen to someone.
Jana nilikuwa nafuata nani priere usiku.
Yesterday I was broadcasting a prayer, myself and my wife.
Mimi na bibi yangu. Na mwali alikuwa anaongoza ni kijana wa miaka 17.
And the one who was conducting a prayer was a 17-year-old in Turunga.
Turunga. Kanisa ya Turunga. Imagine, ule kijana nimpenda sana.
Turunga. I love that guy.
Anajua maandiko. Donc
He knows the scriptures.
unaona ke haiko kwenda kumsikia tu, mimi anajua che iko ndani ya kinywa yake.
You see, it's not a fact of going to listen to him, but they know what is in his mouth.
Che atatamka neno ya Mungu.
What he's going to speak about the word of God.
Na ukiona kiko natamka mtoto wa 17.
If you see the way he was speaking, a 17-year-old,
Nilikuwa naongea naye ku Facebook. Namwambia uko na miaka ngapi?
I was talking to him on Facebook.
17.
How old are you? 17.
Vraiment nikimwambia courage.
I said to him, I encouraged him.
Donc nikusema tuko naona tu mtu ginzi tunamuona tu.
It means we are not just seeing a person the way we see him.
Unaona Mungu iko namsemea ndani na unasema amen.
You see, God is speaking to that person and you say amen.
Amen. Hapa sasa mtumishi wa Mungu anasema
Here the servant of God says,
wenyewe wanahubiri watarepondra kana wahubiri na bapasteur.
those who preach and the pastors will give account
Juu kufuatana maniere yenyewe wanakulisha na nafsi za ba brebis.
according to the way they feed the souls of the sheep.
Ndio mtumishi wa Mungu Branham anaonesha kuko mayani yenye locowood, yenye inaitwa locowood.
The servant, Brother Branham, talks about local weed.
Locowood, locoweed, locoweed. Ni mayani yenye mbuzi zikikula ama manyama zile zinapenda kula mpori.
Those are grasses. Those are grasses which by animals who likes to eat in the forest.
Ile chakula, ile ma animali zikikula hii locowood, hii locowood ni chakula mbaya kwao.
If those animals eat the local wood is infectious or it's a bad food to them.
Nikusema na sie ukipitia na sie kwa wanadamu,
If you apply that to human,
mtumishi wa Mungu akileta vinyaiko vya Mungu
if the servant of God brings something that is not of God,
bitaua nani batoto ya Mungu.
is going to kill the children of God.
Njo kwa maana kila mtu ata répondre kufuatana na ginzi alihubiriaka.
That is why everyone is going to respond according to how he preached.
Ikuwe ulihubiriaka mumoya ama maelfu,
No matter if you preached to one or to 1,000,
juu Mungu anasema tu nafsi moya tu.
God said one soul.
Inavale mamilioni.
One soul values millions.
Niliverifie, nilikamata dictionnaire.
I was verifying in the dictionary.
Hii local wood ni vraiment ni mayani yenye haiko ya bien surtout kuma ngombe, mambuzi.
Local wood is grass that is not good to animals.
Ike kama animal inaikula
If an animal eats,
inaipatia vertige.
it gives a sort of
Donc anajikosa kwenye donc inakuwa ile
Fainting. You feel like you want to faint.
Njogi mtumishi wa Mungu Branham anamaanisha na beba habata banaleta chakula mubaya.
That's how Brother Branham describes that as to those who bring bad food.
Mungu atusaidia.
May God help us.
Hii kuzaliwa mara ya pili inapasha kuwa mazoezi, experience.
This borning again has to be experience.
Tunaendelea kusoma, anasema ku 35. Maintenant, pour appuyer le fait que nous devons être de nouveau,
Excuse.
kuappuyer que tunapasha zaliwa mara ya pili, nous constatons que la Bible nous enseigne que nous sommes tournés dans le péché.
Tunaona kwamba Biblia inatuonesha kwamba tumegeukia tena muzambi.
Donc sie wote jinsi Biblia inatuambia tunapasha zaliwa mara ya pili,
All of us, the same way the Bible tells us we must be born again.
Biblia inatuambia que tulizaliwa sie wote muzambi,
Says we have all been born in sin,
formés dans l'iniquité,
formed in iniquity.
et que nous sommes des menteurs, des propres de notre naissance, de notre naissance.
Na sisi ni waongo tangu kuzaliwa kwetu.
Donc tuko babongo.
It means we are all liars.
Njo kwa maana ninakuwa kuwakumbusha kinu tunapata zaliwa mara ya pili.
That's why I came to remind you that we must be born again.
Alors cela démontre que notre nature dès le début est pécheresse.
Asa ile inaonyesha kwamba hali yetu tangia mwanzo ni ya dhambi.
Nous ne valons rien par notre origine.
Sisi hatuthamani kitu.
Donc origine yako kama unatoka wapi, hauko kitu.
You are nothing from origin.
Dès le début, nous sommes des pécheurs, ainsi nous ne pouvons pas nous glorifier par notre propre mérite,
Kutangia mwanzo sisi tuko wenye dhambi, ndio maana hatuwezi kujisifu juu tunastahili,
par notre sincérité,
au kupitia uhaki wetu au ukubwa wetu au kujinyenyekeza kwetu.
par notre grandeur, par notre humilité, ou quoi que ce soit d'autre, nous sommes dans l'erreur dès le départ.
Haijalishi nini, tungali makosa kutangia mwanzo.
Kule ku départ tungali mu makosa wapendwa.
We are still in error, beloved.
Mungu atuweze hii predication muende, tutaenda polepole mpaka tuimalize kesho.
This preaching, we are going to go one by one until we finish it tomorrow.
Kweli nilitosha, nilikuwa nafuata Abidjan.
I was listening to Abijah.
Sasa mtumishi wa Mungu
Now the servant of God.
kuko ule frère alikuwa anamaliza ujumbe miaka 15.
That brother had 15 years in the message.
Bakimwambia kitu ule ndugu akitomboka sana.
They told him something and the brother was very much upset about it.
Na unajua bandugu na badada wanakuwa na maneno ya utamu sana.
You know, brothers and sisters do have succulent words.
Akimwambia na ka sauti kabie,
Now they told him in a very kind way, you are not born again.
hauyazaliwa mara ya pili. Frère akisema what?
The brother said, what?
Donc ikikuwa saa nginzi wanamushimika kitu.
So it was as if they take a spear and they pierced into him.
Koma mtu uko nasema ile maneno yenye ni ya mpagani, donc maneno ya yulu mtu anakuwa kiburi.
How can you be so arrogant? Someone is very arrogant.
Mais frère alienda kunyumba ase donc ali kama ni malaika wa Mungu alikuwa amwambia ule mtumishi Mungu anakuambia ni kweli.
A brother left, he went at home. If the angel of God came to tell him, I don't know, but I was okay. What that person of God was telling you is true.
Uende umwambie ni kweli na kuombea.
Go and tell him it's true and let him pray for you.
Vraiment na vikikuwa bien.
And it was good.
Na wakikamata mahubiri ya mtumishi wa Mungu Branham
Now they took the preaching of Brother Branham.
bakipitisha juma ine
They passed it over for 4 weeks.
na bako na explique, donc ilikuwa mkanisa banatia micro iko nasema
Now he was in the church, the microphone was placed there and they could speak.
kuko kwa banashimamisha mtumishi wa Mungu anafasiria.
Sometimes they stop the preaching and the servant of God explains.
Njoo kusema kwamba wa mingi hawazaliwa mara ya pili.
Meaning that many, they are not born again.
Mungu atuwezeshe.
Amen.
Njoo tuko napenda tujiexamine.
Now we want to self-assess ourselves.
Na mimi nilipenda nizungumzie juu hii inatufaa kabisa.
Me too, I wanted to speak to it because
Tuone nature yetu.
this fits us to see our nature.
Njoo kwa maana sitapoteza muda wangu, ndaenda tu polepole niko nasoma
I won't waste my time. I will go slow by slow reading.
na tutagusa kumaandiko kidogo kidogo, me tutazungumzia sana ye ginzi mtumishi wa Mungu anatuonesha Kuzaliwa mara ya pili ni nini?
We shall touch the scripture slow by slow, but we shall see what the servant of God tells us, what is the born
Amen.
Anaendelea kusema, de plus, il n'y a rien que nous puissions faire à ce sujet.
again. Hakuna kitu chenye tunaweza fanya kwa hii jambo.
Non, il n'y a rien. Jésus a dit, qui de vous, par ses inquiétudes, peut ajouter une coudée à la durée de sa vie?
Hapana, hakuna kitu. Yesu alisema, ni nani kwa kujihangaisha anaweza ongeza urefu wa maisha yake?
Hawezi ongeza urefu kwa maisha yako.
You can't add anything to your life.
Hata useme la la ningelipata kuwa kile. No, hawezi ongezea.
Even if you say, oh, this, you can't add.
Ha, Mungu atuwezeshe.
May God make us able.
Amen.
Ase, quelles que soient vos réflexions,
Haijalishi mnataka nini.
réflexion una reflexion. Ginzi ba Indian unajuaka ba Indie kuko ba ma video zao za ma reflexion. Unaona wako hivi. Bule bunyimbo wa wanapenda situmie nishaiona hospitali unaona kama ni mama yako ama ni baba yako mwana gonjwa unamletea ule Buddhism
I saw that in the hospital, when your mother or your dad is sick, you bring that to him.
ni video zinakuwa ku YouTube.
Those are reflection songs. They are on YouTube.
Unaitia ku YouTube unapitia pembeni ya kitanda kana kwa kako nasema unyimbo.
It's our melody.
Donc ile ni reflexion. Hii haiwezi saidia kitu.
Ile nyimbo, they can't do anything.
Vos rêves, vos lectures,
Mandoto zako, kusoma kwako haezi fanya kitu.
mandoto, kusoma kwako haiwezi fanya kitu. Vos études, masomo yako haiwezi.
Masomo yako.
Vos recherches, unatafuta sana.
Utafiti yako. Oh, you are in the ChatGPT, you are looking, you are looking.
Tuko na ChatGPT, unatafuta sana. ChatGPT tena kufundisha vya bien, no? Una vya nini?
ChatGPT teaches you good things.
No, ou quoi que ce soit d'autre, vous ne pouvez rien changer d'un seul iota.
Oh, whatever it is.
Amen.
Au haijalishi ni nini, hawezi badilisha hata kidogo.
Cela renverse tout et je suis heureux qu'il soit ainsi parce que si c'était ainsi une question d'intelligence, nous autres les pauvres, gens illettrés, nous serions démunis.
Haingelikuwa hivi basi sisi wengine ambao ni watu wa kusoma tungelitupiliwa kando.
Nous n'aurions aucune chance.
Hatungelikuwa na bahati yoyote.
Mais Dieu a changé ou il ne l'a pas voulu ainsi dès le commencement.
Lakini Mungu alibadilisha juu hakupenda hivi tangia mwanzo.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Oh. Assez. Les églises compliquent toujours les choses.
Makanisa inazoeaka kuharibisha vitu tu, lakini Mungu yeye
Mais Dieu le rend simple.
Amen.
Il ramène cela à un point où chacun de nous peut comprendre et peut avoir sa part.
anavirahisisha.
C'est à quiconque le veut.
Anavileta kufikia kwenye kila mtu anaweza pata sehemu yake.
Donc, ni à quiconque le veut.
Na kwa yule yoyote anayetaka ile.
Kama unapenda kuzaliwa mara pili, ni wewe ndio unapenda. Kama unapenda, Mungu anapitia mbele yako.
Amen. If you want to be born again, God placed that in
Amen.
Hapa nasema, rappelez-vous premièrement une chose, c'est que vous ne comprenez pas jamais avant que vous ne naissiez de nouveau.
front of you. Here he says, mkumbuke kitu, hamujawahi kuelewa kama hamuyazaliwa mara ya pili.
Ase kama hawezi elewa vitu vya Mungu kama wewe azaliwa.
You can't understand things of God if you are not born again.
Donc unapasha
You must.
ndavuka tu, ndaenda niko navuka.
I will go by jumping.
As un homme si grand soit-il, quel que soit son nom.
Mtu haijalishi sijue jina yake,
Trump, pape nini,
Pape au Trump,
ama maskini,
apua,
son importance ou sa popularité,
umuhimu wake au kujulikana kwake.
aucun homme ne peut comprendre le royaume de Dieu jusqu'à ce qu'il soit né de nouveau.
Hakuna mtu mwenye anaweza elewa ufalme ijapokuwa anazaliwa mara ya pili.
Amen.
Oh, Mungu atusaidie sana.
Oh, may God help us.
Amen.
Wapendwa, hapa Nikodemo wakati tunamuona
Beloved, here Nicodemus, when we see him,
Biblia inatuambia ni mkubwa wa Wayuda.
the Bible says he was the chief of the Jews.
Mkubwa.
He was the chief, a person who knows the scriptures.
Nikusema ni mtu anajua maandiko. Mais imagine Mungu anamwambia unapasha zaliwa mara ya pili.
But imagine, Jesus tells him, you must be born again.
Ni kusema alikuwaka tu na ya kiakili.
It means he had knowledge,
Hakukuwaka na maisha ya Kikristo.
but he didn't have life of Christianity.
Haleluya. Sasa mtumishi wa Mungu anazungumzia juu ya mtu mmoja
So the servant of God talks about one person who was going to build the house.
mwa alikuwa anaenda jenga nyumba. So ni kusema wewe unaenda jenga nyumba unampatia plan, par exemple ninapatia plan mimi.
It means I give Brother Amini a plan.
Sasa yeye anaona no, hii plan yake mbona haiko bien.
So he sees his plan is not good.
Yeye anasema acha nimjengee hivi.
He says, okay, let me just build like this to him.
Eske Mungu mimi ndabitika kweli?
Am I going to accept?
Nitasema ubomole.
I will say, you have to destroy.
Donc démolir vyote.
You have to demolish everything.
Na unaviconstruire kufuatana jinsi
And you have to reconstruct according how I desired or I said.
mie nimesema. Mungu anatuambia tuzaliwe mara ya pili.
Now God is saying to us to be born again.
Sasa na wewe unapenda vyako,
So you want to do your things, you will fail.
utachoka tu. Sasa na usichoke juu utembeze kilometre mingi juu kuya hapa.
Don't feel tired. Don't be tired to drive all the way many kilometers to come here.
Me acha ujue che Mungu anapenda na wewe.
But know what God wants you to do.
Amen.
Haiko kitu cha familia,
It is not about family,
ni kitu cha Mungu wa haki.
but it is about the righteous
Amen.
Mungu wa Yoshua mwalisema mie na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
God, the God of Joshua, who said, me and my family will service to God.
Amen.
Njoo ile neno nasema ni yeye yule jana hata milele.
That is what the word says, He's the same today and forever.
Amen.
Donc tunapasha fuata plan ya Mungu.
So we have to follow the plan of God.
Amen.
Na plan ya Mungu ni kuzaliwa mara ya pili, wapendwa.
And the plan of God is for us to be born again,
Amina.
Mungu atusaidie.
beloved. May He help us.
Amen.
Ase d'abord, nous nous reconnaissons pécheurs, méritant la condamnation.
Kwanza, sisi tunaona ya kwamba tuko wenye dhambi, tunastahili hukumu.
Nous sommes tous nés dans le péché.
Sisi sote tumezaliwa muzambi.
Si wote tumezaliwa muzambi. Mungu atusaidie sana.
May God help.
Amen.
Nous avons été formés dans l'iniquité.
Tumeundwa, tumetengenezwa muzambi.
Il n'y a rien de bon en nous.
Hakuna kizuri ndani yetu.
Hakuna kizuri ndani yako, ndani yangu wapendwa.
There is nothing good in you, there is nothing good in me.
Nos idées sont mauvaises.
Mawazo yetu ni mabaya.
Is bad. Notre âme est corruptible.
Nafsi yetu na imeharibika.
Nos pensées sont portées vers le mal.
Mawazo yetu inaelekea maovu.
Notre imagination est celle d'un pécheur.
Hata kufikiri kwetu ni kama wenye dhambi.
Amen.
Amen.
Nos corps est faible.
Miili yetu ni dhaifu.
Notre esprit n'est pas beau.
Roho yetu si nzuri.
Nous sommes complètement corrompus. Comment une chose corruptible?
Sisi tumeharibika tu. Namna gani kitu kilichoharibika?
Mungu atusaidie. Mtesoma mu Job 14.
You can read in Job 14.
Acha tunako tupasome.
Let's read.
Ase namna kitu chenye kina chafu kitezi toka Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Ni kusema wa mingi wanaenda batiziwa,
Means many go to get baptized, but after the baptism,
me apres kubatiziwa banamaliza mamiaka na mamiaka,
they finish years and years, but they are not born again.
me habazaliwa mara pili. Unajiuliza hii mawazo iko nasema, masemo iko nasema mtu anazaliwa mara pili kweli?
You ask yourself, what is this person talking about? Is he born again?
Bie iko nasema mkinywa tu.
What he's speaking out of his mouth.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Amen.
Kumstari wa kwanza,
Verse 1, John,
Job 14
Yobu 14,
verse 1.
kipande ya kwanza.
Me mutie mwakili ke ile samedi ilipita
But put in mind, last Saturday,
kunyakuliwa inakaribia sana.
the rapture is very close.
Tulisikia message ni Saturday,
We had a sermon on Saturday.
sijui kama mliifuata na nyinyi hapa.
I don't know if you had it here,
Me nilikuwa nafuata kwa YouTube.
but I was following on YouTube.
Wa technicien wetu bakukwaka.
Our technician were not here.
Me Mungu abariki mwali tutiliaka kwa retransmission on live.
May God bless whoever who did put on live.
Amen.
Kunyakuliwa mapendo inakaribia.
Oh, the rapture is very close.
Hivi tuko nasoma ni kujiexaminer, usione mwingine, ni kila mtu na maisha yake.
What we are reading, it is to self-assess. Don't look at another,
Amen.
Tuone vyetu tunafanya kama ni vya Mungu, maisha ya Kikristo ndio itaenda mbinguni wapendwa.
it's each one. Let's see what we are doing, if it's of God.
Ndiyo.
Christianity life.
Kama hujabatiziwa, ujiulize, je, vraiment Mungu akikuya sai ndaenda?
If you are not baptized, ask yourself, if God comes today, am I going?
Mhm.
Juu mtumishi wa Mungu Branham anatuambia
Because the servant of God, Brother Branham, says,
kuanzia mtoto wa miaka 7
Mm.
from the age of 7,
Mungu anaendelea kunaandika kuko nani ya Mungu inaendelea kuna kukamata.
there's a recording that
Mm.
Yeah, recorder.
records your life. Yeah.
Ile njo kabisa nasema bien.
And that talks good.
Iko na record, iko na record.
It records, it records, it records.
Juu anajua mtoto wa miaka 7 kumbe iko na akili.
Because a child of 7 years has knowledge.
Ndiyo.
Sasa mimi wakati nilikuwa nasikia yule frere jana wa 17.
So as I was listening to that brother of 17 years old,
Bibi yake akisema mbona hiyo sauti yake iko natosha, mbona iko saa mkubwa sana.
my wife said, but his voice is as an old man.
Mm.
Unajua mtu mwana amini atako kidogo.
You know, someone who believes, even if that person is young.
Ana kuko frere ni bazehebu.
There's a brother there from denomination.
Ni zamani nilikuwa namfuataka tu zamani tu.
Before I used to follow him, but I don't follow him anymore.
Messi simfuatake tena. Alikuwa anasema ukiona msika wangu tu
He used to say, if you see my daughter,
jinsi akikwambia utawaza sasa ni mkubwa.
if she speaks to you, it looks like she's old
Juu ya neno yana kamata ndani yake.
because of the word she holds in her.
14, okay. Job 14.
Yobu 14.
Mwana mume anayezaliwa na mwanamke ni mwenye siku chache zinazojaa taabu.
Amen.
Man who is born of a woman is of few days and full of trouble.
4.
Ine.
Nani anayeweza kutoa kitu safi katika kitu kichafu? Hakuna mtu.
Who can bring a clean thing out of unclean? There is no one.
Mungu atusaidie. Nani mwatezi tosha kitu? Nani mwatezi tosha kitu kisafi katika kitu kichafu?
May God help us. Who can bring something clean out of something unclean?
Hakuna.
There is no one.
Mm.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Amen.
Oh. Ase le bon type. Ici un très beau type dans le nombre.
Hapa mfano mzuri mu hesabu.
Iko na mfano. Ici, le bon type pour cela se trouve dans le nombre et c'est merveilleux.
Mfano mzuri iko mu hesabu na ni nzuri.
Si vous pouvez le voir, c'est le serpent d'airain
Kama mnaziona ni ile nyoka ya shaba
élevé dans le désert.
iliyonyanyuliwa pale
Donc ile nyoka ilinyanyuliwa kule mu désert,
mu desert, mu pori,
mu fasi ya yenye jangwa kwenye hakukwe mai kabisa.
jangwa,
Ase mtumishi wa Mungu Branham jana tuambie
jangwa where there is no water. A servant of God, Branham, tells us
iko na tipi ya mzuri ya kutuonesha juu tuelewe.
he has a good meaning to show us so we can understand.
Unaona wana wa Israeli
You see, the children of Israel,
kule hakukuwaka médecin, hakukuwaka médecin kule wakati ya ile siku.
at that time there was no doctor,
Na ile nyoka zile zilikuwa zinabaluma
and those serpents who were biting them,
zilikuwa vraiment na makali mubaya sana.
they had vein.
Mm.
Mungu atusaidie sana.
Mungu atusaidie, God help
Amen.
Me Mungu akiambia Mose
us. But God told Moses,
utie nyoka donc mutie nyoka ya nani ya pale wana wa Israeli wakati wanaiona,
just construct a serpent when the children of Israel sees that.
wakati wanaumwa
When they go by,
banaona kwenye ile nyoka banai. Donc anaua nyoka anaitia pale kimuti.
now they can see the serpents.
Njo sasa tena banaona tena njo makali naisha sasa.
Now they feel now the vein is going away.
Assez ce serpent d'airain élevé dans le désert,
Ile nyoka ya shaba iliyonyanyuliwa pale mjangwa,
le serpent avait une blessure mortelle.
ile nyoka ilikuwa na maumivu ya kuua.
Ya kuua kabisa. Et il n'y avait pas de remède.
Na ilikuwa haina dawa.
Il n'y avait pas parmi eux des médecins
Katikati yao kulikuwa hakuna waganga
qui en possédaient le remède ou l'antidote.
waliokuwa na dawa au kingo fulani.
Il y avait des médecins, mais parmi eux.
Kulikuwa waganga, lakini katikati yao,
Mais pas pour cette morsure.
lakini hapana juu ya ile kulumwa ya vile.
Et comme je le disais, il n'y a pas parmi nous un seul médecin qui puisse soigner le péché.
Na kama nilikuwa nikisema hakuna hata mganga mwenye anaweza tunza zambi.
C'est une blessure mortelle, donc une blessure mortelle kabisa.
Ile ni kitu, ni maumivu ya kuua.
Et nous sommes tous coupables, tous formés dans l'iniquité.
Na sisi sote tuko na hatia, tumeundwa muzambi.
Mungu atusaidie sana. Ni kusema na si ile zambi, tumeumbwa muzambi.
Amen.
It means that sin, we are formed in sin.
Hii zambi donc iko mortel.
Oh, it is to kill.
Ni ya kuua kabisa vile tumezaliwa ndani.
It is to kill things we are born in.
Mungu atusaidie sana. Hapa
Amen.
God help us.
panaongelea juu ya Nikodemo.
Yeah, they talk about Nicodemus.
Asa tout comme Moïse a élevé le serpent dans le désert,
As Moses raised the serpent in the wilderness,
ainsi doit-il en être du Fils de l'homme.
hivi anapashwa kuwa mwana wa watu.
Mungu atusaidie sana.
Oh, may God help us.
Amen.
Kusema ginzi balipandishaka ile serpent mujangwa,
It is to say the same way they elevated their serpent in the wilderness,
na sie pia na mwa hii agano jipya
and in this New Testament,
Mungu vraiment le Fils de l'homme,
the Son of God, or God,
na sie ndio tunapasha onea wakati tunakuwa tenté.
He's our role model when we feel tempted.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Amen.
Il mourut seul pour nous, pour nous montrer que la nature elle-même ne peut pas nous aider à l'heure de la mort.
Alikufa juu yetu kutuonesha ya kwamba hali ya maumbile haiwezi tusaidia wakati ya kifo.
Mungu atusaidie.
May God help.
Aseme meme nami hawezi tusaidia wakati ya kifo.
Even a friend cannot help you when you,
Ni pasteur hakuna, donc hakuna.
even a pastor, there's no one.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Il est mort jusqu'à ce qu'il n'y ait, il est mort jusqu'à ce qu'il n'y ait plus une seule goutte de vie en lui.
Alikufa mpaka hakukukua hata toni kidogo ya maisha ndani yake.
Hakukuwa maisha ndani yake. Il devait comme le serpent d'airain. Alikuwa saa ile nyoka ya shaba. So Mungu naye alikufa pale kumsalaba, hakuna maisha ndani yake, anakufa juu yetu.
God also died at the cross, no life in him. He died because of us.
Wakati tunamuona directement, unamwamini vraiment na unatembea njia zake,
When you see him directly, you believe in him and you go according to his ways.
pale unazaliwa upya.
Amen.
There you are born again.
Maintenant, pour ce qui est de l'accès à cette naissance,
Juu ya yenye inahusu kuingia mwa ile kuzaliwa upya, kuko kuingia fulani.
il y a un accès. Tusikie sasa kuingia.
Let's hear the access.
Ujiexamine kama ushaingia ama kama haui.
Now examine yourself if you are in or if you are out.
Vous devez subir une transformation pour y parvenir.
Munapashwa kubali kubadilishwa kisha munaendelea mbele.
Unapasha kabisa kupitia kubadilishwa.
You have to go through transformation.
Transformation. Unasikia?
You hear that?
Mie ninapasha ingia yako.
I have to go through that path.
Mwenye alikuwa anatumika ndani yangu asitumike vile.
The person who used to act in me should not act the same.
Me ni Mungu, maisha ya Mungu.
But it is God, the life of God.
Tout ce qui doit renaître doit d'abord mourir.
Yote ambayo inapashwa zaliwa upya inapashwa kufa kwanza.
Vous ne pouvez pas conserver vos pensées.
Haupashwe tena chunga mawazo yako.
Mawazo yao kabisa. Haupashi.
Your own thinking.
Ndio Biblia inatuambia na ndio Nabii anatuambia.
The Bible says that and the prophet says that.
Vos habitudes même et le même esprit qui était en vous.
Tabia yako au ile roho ambayo ilikuwa ndani yako.
Roho ilikuwa ndani yako, wewe ulikuwa unapendaka, njoo ungali napenda.
What you used to love, that's what you still love.
Ulikuwa unapenda tu makarate ama ma games, sijui kama ni nini.
You used to love games and you still doing the same.
Bana tuambie ki haiko njoo esprit tunapasha kuwa nayo.
They tell us we don't supposed to have the same spirit.
Uko napenda tumikisha simu sana na unaifanya saa idol
You want to use the phone so much and you make it as an idol,
ama kitu kingine kile unafaa idol, sijue ni nini, ama ni kiatu ama ni nguo sijue.
or something else that you make like an idol, I don't know the clothes or the shoes.
Mtumishi wa Mungu anatuambia hapana,
The servant of God says, no,
vous devez mourir.
unapashwa kufa.
Hapa sasa ndio nguvu sasa.
Amen. Now this is where the difficulty is.
Vous devez mourir comme il est mort.
Unapashwa kufa saa vile alikufa.
Anake kufa kabisa juu ya
Amina.
Oh, he died because of sins.
zambi. Imagine yeye mwenyewe hakukuwa zambi,
Just imagine he who was not a sin, but he became sin.
anageuka zambi, anatuonyesha sasa anakufa kwa msalaba.
Now he showed us how he died at the cross.
Vous devez mourir sur son autel.
Munapashwa kufa hapa kumazabao yake.
Hapa kwa madhabahu, kusema wakati tutaomba, naona jiweke kwa madhabahu ya Mungu, nasema vraiment Mungu na mie ninajiacha mikononi mwako.
Here at the altar. When we pray and put yourself together, you say, oh God, into your hands I left myself.
Comme Abel est mort avec son agneau.
Kama vile Abeli alikufa na mwana kondoo wake,
Vous devez mourir sur son autel comme Abel est mort avec. Vous devez mourir avec votre agneau.
munapashwa kufa na mwana kondoo wenu.
Inamaanisha nini?
What does that mean?
Unakufa kabisa na mwana kondoo. Sacrifice yako ni wewe peke unajitoa.
You die, you sacrificing yourself.
Giza na alijitoa juu yako.
The same way he sacrificed himself to you.
Laissez l'esprit qui est en Christ entrer en vous.
Let the spirit that was in Christ enter in you.
Vous devez penser ses pensées.
You have to think as he was.
Et maintenant, frères et sœurs,
And also, brother and sister,
de mieux que je le peux,
to the best of my knowledge, let me tell you this.
laisse-moi vous dire ceci. Comment pouvez-vous penser ces pensées
How can you think his thinkings?
en rejetant sa parole?
By rejecting his word.
Na unajidani kwamba umezaliwa mara pili. Ndio unatupilia neno lake
Oh, you reject his word.
na unasema oh, nimezaliwa mara pili.
And you keep saying, oh, I'm born again.
Imagine unasema unampenda Mungu na unakatala neno lake.
You say you love God, but you reject his word.
Asa haiwezekani kabisa.
It is impossible.
Amen.
C'est vos propres pensées sont mortes.
Mawazo yenu imekufa.
Elles sont mortes jusqu'à avoir l'apparence de cristal comme le serpent d'airain.
Excusez.
Donc, vos propres pensées sont mortes.
Mawazo yenu binafsi imekufa.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Donc tunapasha kufa kabisa, tunakuwa enterré.
We have to die and be buried.
Ainsi, si les éléments sur la terre en voyant ce qui se passe furent dans tel temps,
Kama vile vitu vya kudunia vinapitishwa mu aina fulani,
devrait-il en être de vous et de moi?
je, ingelikuwa kwako vile na kwangu vile?
Que devraient faire nos âmes quand nous constatons que ce que Dieu a fait pour nous?
Nafsi zetu zingelifanya nini wakati tunaona vyenye Mungu alitufanyiziaka?
Tout cela fut pour nous et pour moi.
Ile yote ilikuwa juu yako na juu yangu.
Que devrait-il en résulter pour nous?
Asa ile ingelitoa matokeo gani kwako na kwangu?
Que nous continuons, que nous continuons dans le péché. Dieu le défend.
Juu tuendelee ishi muzambi, Mungu anasema ile.
Parce que tunapasha mourir au péché.
Tunapashwa kufa. We have to die to sins.
Amen.
Il faut s'abstenir du péché et mourir au péché.
Unapashwa jiweka mbali na zambi na unakatala fanya zambi.
Ne voyez-vous pas ce que le péché représente pour lui?
Hamuone chenye zambi inaonesha juu yake?
Le péché l'a tué.
Zambi ilimuua.
Il a payé la dette du péché afin de pouvoir apporter la justice de Dieu à vous et moi.
Amen. Alilipa ile deni ya zambi juu ya deni yako na deni yangu.
Amen.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Amen.
Donc tunapaswa jua chenye alifanya juu yetu.
So we need to know what he did for us.
Na siye tu vraiment tumupende.
Even us, we need to love him.
Wapendwa, hii ni kichwa ya maneno ya mzuri, tunapasha ielewa.
Beloved, this is a very good subject. We need to understand it.
Haijali baridi,
No matter what cold it is,
tabia ya mtu
but the behavior of someone shows
inaonekana kwenye anaishi.
Amen.
where he lives.
Kama iko natembea
If that person is walking, You will see him by the feet.
kumugulu utamuona. Utaona ile tabia kama ni yaye.
You will see that behavior, what type of that behavior.
Kama iko natembeza gari utamuona.
If he's driving, you will see.
Kama iko natumika utamuona tabia.
If he's working, you will see.
Kama iko kunyumba utaona tabia.
If he's at home, you will see.
So, kama ni tabia ya Mungu,
So if it is a behavior of God,
pale Mungu atafurahia, atasema na mimi niko na mtoto kudunia.
God will be pleased and will say, I have a child on earth.
Juu hatuwezi na sisi kusema tu watoto wa Mungu na tutazaliwa mara pili.
Because we can't say we are God's children if we are not born again.
Tutavifika hapo ase wakati unazaliwa mara pili uko na baba mwingine.
Shall talk about that. When you are born again, you have another father.
Tutavifika. Mungu atusaidie. So hawezi sema baba yangu na hawezi zaliwa mara pili.
You can't say my heavenly father if you are not born again.
Oui, nous, pour naître de nouveau, vous devez passer par le chemin de la mort.
Kuzaliwa mara ya pili, unapashwa pitia munjia ya kifo. Amen.
Unapitia njia yake. Haiko kifo tu cha ni mimi nakufa wananizika, no.
It is not physical death, I die and they bury me.
Ni kukufa muhali ya mwili yeye na kutuma kufa zambi.
It is to die. It is to die to that body that is guiding you to sin.
Amen.
Bana kuzika.
Now they bury you.
Usema wewe tena hauko.
It means you are no longer the same.
Kesho tutaendelesha,
Tomorrow we shall continue.
tutaona ginzi ule mtu anaishi maisha ya upendo.
We shall see how that person lives life of love.
Na mtumishi wa Mungu Branham anaonesha ni umwaile tu njo Roho Mtakatifu na anakuya kukutia muhuri.
Brother Branham shows it is through that the Holy Spirit comes to seal you.
Asa watu wanawaza kutiuliwa muhuri ni nini?
People think being sealed is how?
Kuchunga kuchunga tu, no.
It is waiting, waiting. No.
Itika neno la Mungu, uzaliwe mara pili ukufe.
It is to accept the word of God. You die.
Na Mungu sasa na Mungu anakuya anakutia ko muhuri basi.
God comes and seal you.
Amen.
Njo ile na njo kifukuzio tuko nayo mwa ujumbe.
And that is our purpose in this message.
Amen.
Ni juu tukue na Roho Mtakatifu, hakuna chengine.
It is to have the Holy Spirit, nothing more.
Amen.
Na kifo ikikubana ama nini,
Even if death comes,
unaenda kupumzika bien.
amen, you go to rest.
Amen.
Toute chose doit passer par là.
Kila kitu kinapashwa pitia pale.
Si vous prenez un grain de maïs,
Kama unakamata mbegu ya muhindi,
la seule façon qu'il puisse reprendre la vie,
njia moja tu inaweza rudisha uzima ni ukufa kwanza.
c'est de mourir d'abord. La seule façon d'un grain de blé de reprendre la vie,
Njia moja, mbegu ya ngano inarudisha uzima,
ou toute chose qui veut reprendre vie,
au kila kitu ambacho kinapenda kirudishe uzima ni kwanza kukufa.
d'abord mourir. Comment vous devez mourir?
Utakufa je?
À vous-même,
Kwako we peke.
à toute chose, afin que vous puissiez renaître.
Unakufa kila kitu juu uzaliwe tena upya.
Assez, ce que vous devez faire, si vous ne mourrez pas, vous ne pouvez pas renaître.
Chenye unaweza fanya kama haukufe, hauwezi tena zaliwa.
Hawezi. Unaona kambegu kale kanani ka muhindi.
Now you see the seed of a maize.
Sisi tulikuwa ku village, unaona tuwezi kapanda tu.
The village we used to, you could just sow it.
Ina mudongo inaomba kakufe.
And in the soil, that seed needs to die.
Njoo unaona mu siku ngapi?
Now, after a few days, it will come up new, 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 fresh.
Unaona kanatoka. Kamupya, kamupya, kamupya. Na sisi wanatuambia inaomba na sisi maisha ya zamani nakufa,
We are also told our ancient life, you may die, have to die.
kisha njoo tuzaliwe upya.
And then we will be born again.
Il ne s'agit pas de tourner le page.
Haiko ya kusema unageuza ukurasa.
Unageuka kabisa ukurasa, kila mwaka inafika unageuza.
Oh, every year you turn the page, every year you turn the page.
Unasema vitu viko bien. No.
You say things are good, things are good.
No, tunapasha toka sagi muliai, unaona liai.
Hapana. It's like coming out of an egg.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Vous devez éprouver un tel sentiment de culpabilité lorsque vous vous tenez dans sa présence.
Munapashwa kuwa na ile hisia ya kujiona ya kwamba haustahili wakati unashimama muwepo wake.
Que ce sentiment doit aller jusqu'à vous tuer.
Ile hisia inaelekea hata kukuua.
Mungu atusaidie sana wapendwa.
May God help us, beloved.
Nakumbuka kitu kimoja chenye wakati nilikuwa naomba,
I remember one thing when I was praying, my wife told me, This thing is not good.
bibi yangu akaniambia, hii kitu kabisa haiko bien. Ah, mimi nikasema no, haiko bien.
I said, how is it is not good?
Mais tu wakati niingia mu prière,
But when I went to pray in God's presence,
mu presence yake, ah, nikijua kumbe ni kweli.
oh, I came to realize, oh, that is true.
Na Mungu akinielezea tena zaidi.
And God told me more.
Ndio Mungu atusaidie
So God help us.
tukufe kusie wenyewe.
May we die on ourselves.
Amen.
Wakati kwa presence ya Mungu sagenzi hapa, Mungu yuko anakuongelesha.
When you are in God's presence, like now, God is talking to you.
Wenju unajua kumbe inapasha nifanye hivi.
It is you who knows, oh, I have to do this.
Peu importe que vous soyez méthodiste, quoi que ce soit.
Haijalishi uko Methodist au yoyote yule,
Asi unapasha pitia kwa ile njia ya kufa.
you have to pass through that way of death.
Kama ofrande yako inakuwa inaitikiwa mbele ya Mungu,
If your offering is accepted before God,
elle sera consumée, le monde est mort pour vous.
italunguzwa, dunia inakufa juu yako.
Dunia inakufa juu ya donc nikusema wewe dunia imekufa ndani yako kabisa.
It means the world things have died in you.
Amen.
Cela c'est parce que vous vous considérez mort et enterré.
Ile inapitikana wakati unajiona ya kwamba umekufa na umezikwa.
Vous êtes voilé en Christ, voilé en Christ.
Pale umejiweka ndani ya Kristo, umefunikwa ndani ya Kristo.
Alors vous êtes scellés du Saint-Esprit.
Sasa pale umewekwa muhuri na Roho Mtakatifu.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Ase sasa wakati uko enterré,
So when you are buried,
uko vraiment ni kusema wewe tena hauko wake.
it means you are no longer there.
Wewe uko mtu, tutavisoma ni vitu vya bien sana.
Shall read good things.
Tungali na wakati mesa mahali vraiment kuko baridi.
We still have time. I'm sorry it's cold,
Lakini tutajikaza tu.
but we shall do the best.
Tutajikaza tu. Mais Mungu atusaidie.
God help us.
Ase tunakuwa enterré.
That we are buried.
Njo sasa
That's how.
alors vous êtes scellés du Saint-Esprit.
Sasa pale umetiwa muhuri na Roho Mtakatifu.
Amen.
Mie ndezi jiexamine na wewe unajiexamine.
So I have to examine myself. You have to examine yourself.
Je, ninafanya vile Mungu anapenda?
Am I doing what is pleasing to God?
Ninapana cha kumi na sadaka?
Am I giving my tenth?
Je, ninafika mkanisa mbele?
Am I arriving at church on time?
Ninapenda vya Mungu?
Am I loving the things of God?
Ninapenda ni vraiment wewe unapaswa jiexamine.
So you need to examine yourself.
Je, mawazo yangu njoo ningali tunawaza tu, ningali nafanya.
Amen.
My thinkings, am I going according to my thinkings?
Juu Mungu neno lake ni njoo hili.
Because God, His word is this one.
Kama hauya kufa kubyako upate kuheshimia neno la Mungu,
If you are not dead on yourself and respect the word of God, we are not yet dead.
hatuya kufa, hatuya kufa. Imagine uko mnyumba yako na unasema hii njoo wakati yangu ya kupumzika kameme.
Imagine you are in your house. Say, this is my time to relax.
Na Mungu naye yuko pale anaikala tu kiti hawezi muona.
God is also there sitting on the chair. You can't see him.
Acha nione vile atafuata.
Let me see what he's going to follow.
Na ujiulize tu.
You too, ask yourself,
Eske Mungu ataikala na wewe tu mukomine ginza alisemaka
is God going to sit with you and have communion the same way he said that
ase mwata nipende ndakuya kwake nisupe naye.
he who loves me, I will come to him, I will supper with him.
Amen.
Je, wakati Mungu anakuya kwako utamuitikia kweli msupe naye?
When God comes to you, do you allow him to have supper?
Njo kwa maana Mungu anapenda sisi tukufe kubietu tu.
That's how God wants us to die to our own.
Kama nilikuwa napenda aka movie nika bien,
If I used to love this movie, is good.
mais Mungu ananionyesha itaacha hautakamata matayarisho yako bien.
But God shows me, because of this, you won't take seriously your preparedness.
Itaacha na kawie matayarisho
Because of this, you will take long in preparing yourself.
juu unaipenda hiyo kuna kamuvi kako,
Because you are here watching your movie,
na Mungu yeye anapenda tu wakati yako yote.
and God wants all your time.
Oh, Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Amen.
Ase unakuwa enterré,
That you are buried.
kisha njo banakutia muhuri
Now you are sealed.
hapa. Vraiment njo sasa tuko na Tuko na nanga yetu sasa.
Now here is where we have our anchor.
Hakuna mtu kwa kudanganya sasa kupokea Roho Mtakatifu ni nini na nini. No.
No one will come and lie to you, oh, receiving a Holy Spirit is so and so and so.
Weye tu unazikwa,
You are buried.
unazaliwa upya. Biblia inatuonesha hapa
You are born again the same way the Bible shows us here.
mu nani mu ese mnasikia baridi?
Sana.
Tunatafuta maliza tu.
We want to finish.
Mnipatie 10 minutes.
Give me 10 minutes.
Natafuta maliza.
I want to finish.
Mimi naomba tuende kunyumba
But we have to go back home with something.
na kitu fulani. Amen.
Amen.
Nipatie 10 minutes tu nimalize.
Give me 10 minutes. Let me finish.
Ephesians.
Waefeso.
Hatuna AC hapa, tuko natumikisha zetu tu.
We don't have AC. We are using our own.
Mungu asaidie.
God help.
Mali na vile viko dunia vyote ni vya Mungu.
Amen.
All good things in the world belongs to God.
Ya anasema tu tumuombe.
He only says to pray to him.
Amen.
Wakati tuko mapenzi yake atakusikia bien.
When you are in his will, he will listen to you.
Nisaginzi. Unaona Abel alikuwa anatoa inaenda bien.
It's like Abel was making a sacrifice. Things were going straight, smelling good before God.
Ina smell good mbele ya Mungu. Na Mungu anasema acha nimujibie kabisa.
And God could say, let me respond.
Amen.
Ephesians 4,
Waefeso 4,
tutasoma tu mstari wa 4:22.
Let's read on 22.
Muondoshe kwa maneno ya mwenendo wenu wa mbele yule mtu wa zamani anayeharibika kwa kufuata tamaa za udanganyifu, na mfanywe wapya katika roho na nia zenu.
C'est vrai. Put off your old self, which belongs to your former manner of life and is corrupt through deceitful desire, and to be renewed in the spirit of your minds.
Amen.
24, na kuvaa yule mtu mpya aliyeumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Hallelujah. And to put on the new self, created after the likeness of God, in true righteousness and holiness.
Mungu atusaidie.
Amen.
Ndio unavala ule mtu mpya.
May God help us. So you put on that new man.
Wewe wakati unaenda kunyumba uone kama kioo.
When you go home,
Usikuwe sawa ule mtu mwenye hata jiona mkio.
just look in the mirror. Don't be like that person who's not going to look in the mirror.
Batakwambia bwana.
They will tell you,
Sasa kuko kwesi kujinyolaka bien.
oh, maybe there is a where I never shaved myself well.
Kuko kwesi kujinyolaka bien, wakiniambia hapa ukujinyola bien.
Somewhere I didn't shave myself well. They told me you didn't shave yourself well.
Unaona ndio inaomba mtu ajione mkio bien.
So someone need to see himself in the mirror, because outside they do not correct you.
Juu nje basi kucorrect. Wapendwa, Mungu atuwezeshe sie tuko watoto wa Mungu.
Beloved, may God help us. We are children of God.
Amen.
Tunapasha vaa yule mtu mpya, yule mtu mpya.
We need to wear the new man.
Ase vous voyez
Munaona,
ce que niko na 4 minutes maintenant.
I have 4 minutes now.
Vous voyez ce que je veux dire maintenant.
You see what I want to say now?
Vous êtes morts.
We umekufa.
Vos âmes sont maintenant sous le jugement divin.
Hasa manafsi yenu iko kwenye hukumu ya mbinguni.
Donc vraiment mumekufa, manafsi iko kuhukumu, iko bako na hukumu kabisa.
You are died. Your souls are in judgment.
C'est le. Et quand nos âmes sont maintenant sous le jugement divin,
And when our souls are being judged,
et quand nos âmes sont placées sur l'autel du jugement divin,
when they are placed at the altar of the judgment of heaven,
qui en est le châtiment?
now what are the requirements?
C'est la mort.
It is death.
Et quand vous vous placez vous-même sur l'autel de Dieu,
Na wakati unajitia kwa ile madhabahu ya Mungu, ile inamaanisha nini?
et que cela signifie? La mort au péché.
Ni kifo au zambi.
Vous pouvez vous revenir de là vivant au péché.
Unaweza toka pale ukiishi zambi.
Si Dieu a accepté le sacrifice,
Kama Mungu alikubali ile zabihu,
est-ce que c'est clair maintenant?
je, vinaonekana wazi kwa sasa?
Vous êtes mort, vous êtes en fait consumé et pétrifié.
Wewe umekufa na
Pétrifié, donc unatoweka kabisa. Il ne reste plus rien de vous.
natoweka.
Hakubakie hata kitu kidogo ndani yako.
Il fit de même pour Christ lorsqu'il a descendu de la croix mort et froid.
Ni vile vile ilikuwa Kristo wakati alishuka kumsalaba amekufa.
Vous êtes mort pourquoi?
Umekufa juu ya nini?
Parce que vous êtes sur l'autel du jugement de Dieu.
Sababu uko kwa ile madhabahu ya hukumu ya Mungu.
Quelle est la sentence de sa condamnation?
Sasa hukumu yake itakuwa nini?
Car le juge se met sur son jugement, c'est la mort.
Wakati mwamuzi atakuwa kukiti chake ya hukumu ni kifo.
Mungu atusaidie sana.
God help us.
Amen.
Kesho tuta continue tena ku paragraphe ya 30
Tomorrow we shall continue the paragraph of 30.
ili tuko najifunza juu ya hii kuzaliwa mara ya pili. Tuone nimetia sinye juu baridi iko mingi.
Because we are learning about it's very cold.
Kesho tutaendelesha kama Mungu anapenda.
Tomorrow we shall continue if God wills.
Amen.
Tunapaswa jiexaminer kama tuko vraiment tuyazaliwa mara ya pili.
We need to examine ourselves if we are not born again.
Juu haiko miaka zona maliza mujumbe njoo itakuonesha vile.
It's not about how many years you have in the message,
No, me tujirudie ndani tujiulize, je, tushazaliwa mara ya pili?
but to go back and ask ourselves, are we born again?
Maneno, masengenyo,
The way we speak bad of others, you examine, am I born again?
unajiexamine unasema, je, nimezaliwa mara ya pili kweli? Nimesha kufa?
Have I died?
Bien niko nasema tu binatoka kwa Mungu.
What I speak, are they coming from God?
C'est tout.
That's it.
Mungu atubariki.
God help us.
Amen.
Tutamwomba Mungu ili tuende na amani ya Kristo.
Let's pray to go with the peace
Amen.
Kila mtu ataomba kufuatana jinsi nalisikia.
of Christ. Everyone will pray according to how he or she heard.
Tutakadirisha juu ya baridi kukua humu.
Because of the coldness, we shall make it short.
Amen.
Amen.
Baba, ona nilijitoa Seigneur, nikaona baridi haiko juu niendelee kusema unitie neema yako, unizungumzie na unizungumzie, uondoe giza ndani yangu. Baba, unipatie kuchunguza maisha yangu kila siku na uniwezeshe Baba nikufe wewe uonekane ndani yangu. Mtumishi wa kale akufe Seigneur, na roho wako wa mpya aonekane ndani yangu. Uondoe kinyume kwa neno lako Seigneur, unijaze Roho wako Mtakatifu na uniwezeshe nitembee muroho na kutetemeka neno lako. Seigneur, unasema uombe na kuletewa, utafute wakati unaweza kupatikana. Baba, niwezeshe, nipatie Roho wako Mtakatifu, uniseme Seigneur, kinyume na yale maovu, unijaze unyenyekevu, unijaze upendo wa neno lako. Juu Seigneur unakuya Baba, unikutane Seigneur. Je suis rien, siko kitu Seigneur, lakini kwa neema yako ndio nitaweza kutembea sawasawa na mapenzi yako. Merci na uaminifu wako Seigneur, na ninakushukuru kwa wako Merci Seigneur.
Tunakushukuru Seigneur kwa uko mwema.
We thank you, Lord, for your goodness.
Asante kwa kulianza nasi na umemaliza nasi.
Thank you because you began and you end with us.
Tunasema uko presence yako vraiment ni masiku mingi mdunia.
You say to be in your presence is better than having many days in the world.
Ndiyo.
Upewe sifa Seigneur.
May you be glorified, Lord.
Amen.
Umetuzungumzia juu ya kuzaliwa upya, tunapashwa.
You spoke to us about must be born
Amen.
Na sisi tunasema ni kweli.
again. We also say thank you.
Amen.
It's true.
Tupatie kutembea mupla yako Baba.
Give us to walk in your plan.
Amen.
Maisha yetu kufanane,
May our life resemble you.
Amen.
wajirani watuone, marafiki, watu wote Seigneur.
May our neighbors see us, friends, everybody.
Amen.
Matabia zetu zibadilike Baba.
May our behaviors change.
Amen.
Na njoo unatuonesha kwamba na njoo tutapokea Roho Mtakatifu.
The same way you show us that's when we are going to receive the Holy
Amen.
Oh Baba, asante kututumia nabii.
Spirit. Oh Lord, thank you for having sent
Amina.
Juu haungelitutumia nabii na wa Mathayo 24:45.
us a prophet. Without him and That ministry of Matthew 24:45,
Vraiment na sie kama hiyo kuzaliwa mara pili kama tuko naitafsiria kama wengine.
we should translate this born again as others.
Me unatuonesha kwamba tunapasha kufa kusie wenyewe.
But you show us that we have to die on ourselves.
Amen.
Gizi tuko mwekalu lako Baba, tusitoke ndani bure.
The same way in your temple, Father. May we just not left empty.
Amen.
Acha neno kwa ndani yetu.
Let this word be within us.
Amen.
Utuwezeshe tulifikiria yako.
Make us able to think about it.
Tuweze kuwa na medite neno lako.
May we meditate your word.
Amen.
Juu tuweze ule mtu wakala aweze kufa.
So the inner person dies because we are in the war, Lord.
Juu tuko muvita Seigneur. Utubariki sisi wote.
Amen.
Bless us all.
Na wakati tunatatuka hapo uende nasi.
As we want to dismiss, go with us.
Amen.
Na kumbuka wenyewe wakukuya Baba nao ukuwe nao Seigneur.
Those who didn't make it, be with them.
Amen.
Wenye ni wagonjwa ukumbuke.
Those who are sick, remember them.
Amen.
Wagonjwa wenye wako katikati yetu ama wako na mashida yaye, uwajie msaada.
Those who are sick, those who have problems among us, help them, Lord.
Amen.
Nakumbuka mwenye responsable wa hii kanisa kwenye iko Seigneur mu Kigali, umusaidie,
We remember the responsible of this church, where he is in Kigali. Help him,
Amen.
umulinde kule
guide him there until he arrives here.
jusqu'à ce atafika hapa, siku sifa zitakurudilia.
The glory will be back to you.
Amen.
Basi Baba, wakati tulituzungumzia samedi ilipita,
So, Father, the last Saturday you spoke to us.
ulituzungumzia juu ya enlèvement
You spoke to us about the rapture, Father.
Seigneur, na leo umetuzungumzia juu ya kuzaliwa mara pili.
And today you spoke to us about the new birth.
Ndiyo.
Nikusema unapenda uambie bibi harusi wako ajiverifie.
You want to have your bride verified because you love
Juu unatupenda sana.
Amen.
us so much.
Utusaidie tuweze
Oh, help
Amen.
kuishi maneno lako Baba.
us to live your word.
Amen.
Asanti.
Thank you.
Utushindanie muhali yote ya maisha.
May you overcome in all aspects of life.
Amen.
Beba kukumasomo bashindanie.
Those who are in school, may you
Amen.
Beba kona tafuta nabo bashindanie.
overcome for them. Those who are still searching, may you overcome for them.
Amen.
Baba, utushindanie sie wote na bakukazo wakumbuke.
Father, overcome to us, Lord.
Amen.
Muhali zote Baba utubariki.
In all aspects, may we see your blessings.
Amen. Amen.
Uende nasi Baba.
Go with us, Father.
Wakati tutakuwa wawili ama mmoja, ukuwe nasi.
When we'll be two or one, be with us.
Amen.
Mjina la Yesu Kristo tunalomba.
In Jesus Christ, your name we pray.
Amen.
Amen.
Mutaenda na Yesu Kristo
We may go back in Jesus Christ's peace
Amen.
hadi tuonane siku yenye Mungu atapenda.
until we see when God
Amen.
Amen.
wants. Amen.
Jésus revient,